J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Hizi ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa jana ilikuwa ni siku ya wananchi ama Mwananchi Day pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, na wananchi walifurahi sana baada ya kushuhudia kikosi cha wananchi cha mwaka 2024-25 ambacho kilitambulishwa na Haji Manara ambaye yeye ni mhamasishaji pale Young Africans, na tunafahamu kwa muda mrefu sana hajatokea kwenye matukio kama haya baada ya kuitumikia adhabu yake ya miaka miwili kutojihusisha na soka ambayo alipewa na shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF. Sasa jana kwenye macho ya wananchi, na ni jambo la muda mrefu au tukio la muda mrefu sana ambalo wananchi walikuwa kilisubiria kwa hamu kuona Haji Manara akifanya utambulisho wa wachezaji kama wakina Chama ambao msimu uliokwisha walicheza Simba Sports Club, kama wakina Prince Mpumelelo Dube, wakina Pacome Zouzoua ambao msimu uliokwisha Haji Manara hakuwepo katika sherehe hizi za kilele cha wiki ya mwananchi. Sasa wametambulishwa pia siku ya jana na Haji Manara, lakini utambulisho mkubwa kwa Pacome Zouzoua, tumeona Haji Manara yeye mara kadhaa amekuwa akimfuta mchezaji kiatu, basi huwa kama ishara nzuri ya mchezaji kwenda kumaliza kuwa MVP. Jana amemfuta Pacome Zouzoua kiatu. Wananchi wamekuwa kitamba kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tukipiga nao story mahojiano mbalimbali wakisema kwamba Pacome ndio MVP ambaye anafuata kwenye ligi kuu Tanzania bara, nikimaanisha NBC Premier League. Sasa mbali na hilo, tunafahamu sherehe ilifana, sherehe ilikuwa kubwa sana, lakini katika mitandao ya kijamii tumeona baadhi ya wachambuzi wakiwa wanazungumza kwamba kulikuwa na tamasha ambayo limechukua muda mwingi sana au siku nzima au limechukua urefu sana bila kuwa na mambo ya msingi au bila kufanya kitu cha msingi, lakini tamasha limekuwa refu sana kwa upande wa Young Africans, tofauti na Simba Sports Club ambao walifanya siku moja kabla ya Young Africans. Ina maana tarehe 3 walifanya Simba pale pale Benjamin Mkapa, na tarehe 4 ambayo ni siku ya jana pale pale Lupaso Benjamin Mkapa walifanya Young Africans. Sasa wamekompea wachambuzi. Mmoja kati ya wachambuzi ambao walianza kutoa komenti hiyo, kama sikosei nakumbuka, alikuwa ni Jemedari Saidi bin Kazumari. Sasa huyu bwana Jemedari Saidi yeye alitoa hiyo comment akisema kwamba hajaona haja ya tamasha lile kuwa refu mpaka pale ambapo imefika majira ya saa 3 za usiku bado mchezo ulikuwa umechelewa kuanza. Ilikuwa tambulisho ndizo ambazo zimefanyika. Wengi walizoea labda utambulisho huwa unafanyika majira ya jioni hivi saa 12 kuelekea usiku, lakini wananchi jana wachezaji wao walitambulishwa usiku mpaka saa 2 hivi. Tulishuhudia ma MC ambapo Maulid Kitenge na Zembwela, lakini pia walimwalika pale jukwaani kwenye stage Haji Manara, naye akaweza kufanya kazi yake vizuri kabisa. Ndipo mida hiyo wachezaji wa Young Africans, ile squad nzima na benchi la ufundi kuelekea msimu unaofuata wa 2024-25 wakatambulishwa. Sasa hapa kuna maoni ya Haji Manara baada ya comment hizo ambazo ameziona katika mitandao ya kijamii, lakini pia kusikiliza kupitia radio mbalimbali. Kabla sija kusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la J&R Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufahamishe siku hii ya leo. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba trending yao ilikuwa kunywa supu, mnajaa kwenda uwanjani ha? Dhihaka na kejeli zilitamalaki mitandaoni, akiwa anasema hivyo akikoti kitu kwamba wananchi waliambiwa trend yao wao ni kwenda kunywa supu na sio kwenda uwanjani, akisema kwamba leo maredioni wachambuzi oya oya wamebadili mada, ajenda ya supu tumeifyekelea mbali. Leo wanajadili urefu wa tamasha lisilowahusu, yani tamasha letu Yanga, kisha ratiba tupangiwe na wanga. Shughuli sio yenu, kinawapita kitu gani? Wanayanga kwanza walitaka tamasha liishe sasa hivi, kuto kujadili ratiba zetu imewachoma mno. Na hili ni trailer. Tarehe 8 tunaenda kufumua jipu jingine, tutapiga pale pale kwenye mshono wenu. By the way, wiki nzima hii kokote nilipoenda nilisema sifikiri kujaza kiwanja kimoja mimi na wenzangu. Level ya kujaza kwa Mkapa Nishavuka. Mwakani Mungu akitupa uhai, insha Allah tutafanya zaidi ya hivyo. Hii ni rekodi ya Afrika kama si dunia. Haijafanya klabu yoyote before nchi hii na Afrika nzima. Tumeanza sisi wananchi. NB akisema kwamba kubanabana pua kuweza, ila kujaza viwanja viwili Sasa hapa kama inaonekana anatoa dongo hivi. Wewe mwenyewe utaniambia hili dongo linaenda kwa nani? Maoni yako ya msingi sana kama ukiniachia hiki ambacho amekiandika Haji Manara, wewe unakitafsiri vipi? Lakini pia hili dongo linaenda kwa nani? Tuliona wachambuzi wakiwa wanasema hivyo, lakini pia tumeona kwa upande wa Simba msemaji wao Ahmed Ally amelizungumzia hilo. Unaweza kuniachia maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.